Akoraga ciana citũ, agatũthũkĩria maũndũ maitũ mothe, agatũmena na nyũmba itũ. Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Ndiagĩũka na ageni na Kalonzo wa Musyoka na Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa na JB Muturi. Hii mabango tuweke chini kidogo tuelewane. Mabango chini. Mabango, hii mabango yote tuweke chini. Tafadhali. Tafadhali tuweke hii mabango chini. Tuweke hii mabango chini. Andũ a Kĩawara. Tondũ nĩ kĩama gitũ, kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩa gũcikiza ground. Ndoka na ageni marenda kũigua ground. Kĩawara. Kĩawara. Gũkũ rĩ, kwa Riggy G mũciĩ rĩ, mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Wacha nione watu ya one term, one one. Harambee! Kiawara hoi! Kiawara hoi! Hapa ni one term. Haya, wacha nione. Haya, haya. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Watu ya nyumbani, nimekuwa Kisii wiki iliyopita, mliona tukakaribishwa kabisa na Fred Matiang'i, na huko akasema ni one term. Tumekuwa Nakuru siku mbili, huko watu wamefurika kama siafu. Leo tumeanzia Shamata, tukakuja Mailo Ine, sasa tuko hapa Kiawara. Hapa nyumbani mnasemaje? Hapa nyumbani mnasemaje? Wauzaji wa vitunguu mnasemaje? Watu ya Kieni West mnasemaje? Ya kwanza, mimi watu ya nyumbani nataka kuomba msamaha. Mimi ndio nileta Kasongo hapa, kweli ama uongo? Nikatetea Kasongo, nikamwambia mumchague, alinidanganya na Biblia. Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya kondoo, si ndio? Akafika pale akatugeuka, akaanza kukula mimi, alafu akakula nyinyi. Watu ya nyumbani, naomba msamaha. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Mwaomba msamaha. Mumenisamehea? Mumenisamehea? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩ mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu. Ona gathuri karĩa getagwo Wainaina no nĩ ndamũreheire. Njoherai andũ aitũ. Ndoria mũndekere. Niĩ ndiaugaga nĩ kathuri karitu ũguo. Ndiaugaga nĩ karitu ũguo. Ndonaga kena njuĩrĩ njerũ ngeciria kena hakiri. Nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Gathuri kau kainũke gatikainũke? Ni one term, si one term. Huyu mzee Njoroge Wainaina ni one term, si one term. Aende asiende? Huyu Wainaina ni msaliti wa jamii yetu. Neguo mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ngĩingatwo obici aheirwo milioni 5 akĩnyingata na nĩ ndokire ngĩmwĩra mũmũthure. Nĩ mwendia rũrĩrĩ kana ti mwendia rũrĩrĩ? Kainũke gagati kainũke. Gatũraga na Ruto kamũinamagĩrĩra kamũgocaga tarĩ Ngai. Nĩ gathuri karitu mũno na gagatũmenithia andũ a Nyĩrĩ tũgaconoka. Nĩ kaugĩrwo mbu, nĩ kaugĩrwo mbu. Ndamwĩra atĩrĩ andũ a Kĩeni, reke ndĩmwĩre ndĩ mũtongoria wanyu, nĩ mũthikagĩrĩria, nĩ mũnjiguaga, ndaria nĩ mũiguaga, njarie njarie kana ndikarie, njarie kana ndikarie. Ndamwĩra atĩrĩ andũ a Kĩeni, na ti kĩrumi, gathuri kau gatikanakinyie kura 500 gũkũ Kĩeni. Nĩguo nĩ aigana marauga gatikanakinyie kura 500? Harambee, harambee! Rĩu mokire makĩnyingata tĩ magĩkĩra mũndũ wĩtagwo roboti. Erwo ũndũ nĩ Ruto, yes sir. Etagwo Soprano. Wewe Soprano, wewe Soprano, Kuja hapa, enda Kieni West, beba maharagwe, patia hii watu ya Kieni. Tumbo sikitaka kuguruma sigurume. Ni bure ni si bure? Hii soprano ni bure si bure? Soprano aende asiende? Wangapi wanasema hii soprano ni bure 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 kabisa? Harambee! Harambee! Andũ a mũciĩ, gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gũcokera. Rekei tũrũnge, nĩ tũkũrũnga mahĩtia marĩa ndekire. Nĩ ngũthiĩ ũhiki na ngari ene, nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũkĩinama. Rĩu nĩ tũrathondekire ngari itũ, nyũmba itũ, ngari ya rũrĩrĩ ya gũcaria thirikari na ya kũgitĩra nyũmba itũ, kĩama gitũ, mũciĩ witũ, ngo itũ, mwĩgito witũ. Kĩama gĩtagwo atĩa? Gũkũ Rware Nyĩrĩ kwa Riggy G mũciĩ, gavana agũthurwo na kĩama kĩrĩkũ? Seneta agũthurwo na kĩama kĩrĩkũ? Huyu seneta anaitwa Wamatinga ni bure si bure? Aende asiende? Aende asiende? Atindaga akĩaria thimo. Nĩ mũkũrĩa thimo inyuĩ? Nĩ mũkũrĩa thimo? Wamatinga inũke kana ndakainũke? Atĩ arauga arenda gĩtĩ kĩa gavana. Eh? Ta mũthekererei, ta mũthekererei. Harĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mũkami, ainũke kana ndakainũke? Wangapi wanasema Mukami aende nyumbani? Harambee! Ma MCA mũgũthurana kĩama kĩrĩkũ? Ĩ mũmbunge wa Kieni? Ĩ senator? Ĩ women rep? Ĩ governor? Harambee! Harambee! Kwa sababu giza inaweza kuingia. Mimi nasikia hii mzee Wainaina alikuwa anatuma wahuni hapa wakuje wapige akina mama. Wewe Wainaina, wacha nikuambie, umebeba watu ya Nyeri ufara for a long time. Kila siku unaweka watu kwa marori kuja kuwapiga akina mama. Wewe Wainaina, hawa watu ya Kieni walikuchagua. Who are you? Whom do you think you are that you can come to cause violence in Kieni West? Na wewe mzee, mimi sitaki tusumbuane na wewe. Wewe Wainaina, sitaki tusumbuane na wewe. Nikisikia tena umepanga vijana, umepanga wahuni kupiga watu ya Kieni, mimi nitaonana na wewe. Harambee! Huyu mzee aende asiende? Mimi nataka kwa nafasi hii nimkaribishe our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Hapa ni Kiawara. Kiawara hoye! Kiawara hoye! Ai, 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 ai. Ati hapa ni wapi? Nyinyi mnasemaje? Harambee! Harambee! Nyinyi ni watu ya Riggy G. Ni watu ya Riggy G. Nema. Nema. Ai, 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 ai. Basi acha niwasalimieni. Mimi nikisema Wiper nipatie komboa Kenya, kwa sababu lazima tuungane tukomboe nchi yetu, vile kina Dedan Kimathi walikomboa, vijana wa Gen Z wakakomboa na damu yao. Kwa hivyo lazima tukomboe Kenya. Mko tayari? Wiper, komboa Kenya. Wiper, Wiper. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Hebu weka sasa, tukisema harambee, muonyeshe kidole. Kanaitwaje yako kamtu kamurudhi eh? Eh? Ajue kabisa hapa watu wamehama, hakuna kitu inaitwa UDA ama namna gani? Harambee! Hebu weka kidole wajue ni one term, one term, one term. Nimejua kweli ni one term nilipoona Kanini Kega akienda kwa Riggy G, nikajua huko ni one term. Kwa hivyo watu wa Kieni, watu wa Kieni, kwa sababu usiku umeingia, tumeungana kama United Alternative Government, serikali bandala. Nyinyi mnatupatia Riggy G vile tulikuwa tukimshikilia, Tuzunguke Kenya na yeye tufukuze Kasongo. Unajua huyu bwana haogopi. Mimi kumbukeni ni yule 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 wa Kibaki. Silikuwa makamu wa Kibaki? Tulimchunga Kibaki. Mnataka nimchunge Riggy G? Mnataka nishike Riggy G vile nilishika Kibaki? Wangapi wanasema tufanye hivyo? Na tuna sababu basi nimalize, wenzangu waongee. Huyu Kasongo ameharibu nchi, ameharibu kisomo, ameharibu matibabu, ameleta hata polisi, hujui polisi na guni ni nani ni nani. Na sisi tumeamua lazima turegeshe Kenya kwa mtindo ambao katiba Kibaki alituachia, katiba 2010, kwa kusimamia mamlaka ya wananchi wote kwa njia ya kikatiba. Wangapi wanasema turudi kwa katiba yetu, katiba yetu, katiba yetu? Huyo ni urithi kamili, urithi kamili aliotuachia mzee Kibaki. Na mimi nilikuwa mtu wa kumsaidia mzee huyo, na ndio nikaamua hapa hapa kwa Riggy G, vile mlishikilia Kibaki, mshikilie Rigathi wa Gachagua. Si mtafanya hivyo? Na sisi tutawashika. Murega ntaito, murega, murega renge, ona kathira kara. Tuyoyumwe, sema tuyoyumwe harambee. Mwaseo, mwaseo ingi. Nyinyi unajua ni kuso na ni wadhoni. Kwa hivyo tuko na watu wengi hapa, mtaonyeshwa. Huyu mnamuona huyu kijana wakili Njiru, haogopi. Huyu ni wakili wa Gachagua, atawaonyesheni. Yaani amewashika mahali watu wamesoma kama wakili Njiru. Ile timu ya Wiper tumeshikilia Gachagua kwa vyovyote, walitoa kumweka aibu, na sio Gachagua walikuwa wanaweka aibu, ni jamii ya Mlima Kenya yote. Kwa hivyo timu ya Wiper ikiongozwa na Mheshimiwa Robert Mbui wako hapa, Senator Maanzo ukiwa senator kule, hapa kuna hata spika wa bunge, kuna mbunge wa kutoka Kilome Makueni, kuna timu nzima ambao walisema lazima washikilie mambo ya mlima kupitia ndugu yetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana. Leo ni wakati wa kukomboa nchi yetu, na tunajua hapa ni kusikiliza ground. Si ni kweli? Mumesikiliza ground kweli? Mtashikilia? Harambee. Thank you. Sorry.
Tuko na our cousin kutoka Mulembe Nation, ndugu ya kijana Wamalwa ambaye walitembea na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Kiawara hoye! Nyeri hoye! Hapa mnasemaje? Muraugatia, Muraugatia, ateke, ateke. Hebu nione one time, one time. Haya, haya, haya. Ainuke kana kainuke. Mumeamua ende. Sisi tumeanza safari. Tumeanza safari, tumeanza kule Kisii kwa kina Dr. Fred Matiang'i. Tumetoka Kisii hadi Kiawara. Tumetoka Nyamira hadi Nyeri. Mmetukaribisha. Muko tayari tudhie rugendo? Ile rugendo ya Kibaki na Wamalwa walitembea pamoja, mnakumbuka? Na huyu Kalonzo, mnakumbuka? Hiyo ndio safari tumeanza na ndugu yetu Riggy G. Na hii safari tumetembea ile barabara Kibaki mzee alituita Nakuru wakiwa na kina Wamalwa, tukapita Nyahururu, tukaingia hapa Nyeri, tukampeleka mzee hadi kwake kule Othaya. Mnakumbuka? Muko tayari hii safari iendelee isiendelee? Huyu Kalonzo alisimama na Kibaki akiwa makamu wake wa pili. Mnakumbuka? Mimi nimeleta salamu kutoka Ingo. Wamalwa kijana ndiye alikuwa makamu wa Kibaki wa kwanza. Mnakumbuka? Tuko hapa kuwauliza, huu rafiki mnakubali uendelee usiendelee? Mtatupa huyu kiongozi shujaa Riggy G twende tembee na yeye? Walitaka kumbandua eti yeye ni mkabila, ati anatetea ninyi watu wa Nyeri na watu wa mlima sana, na wakaambiwa ati lazima wataguza mlima, mupende msipende. Wakamtoa.
Ati yeye mtu wa shares. Hivi leo ukisikia kule Migori wenzetu wa ODM waliotumika na Ruto kumubandua huyu Gachagua, sasa wana demand shares 50% ya serikali yake. Huo ni unafiki, si unafiki? Huyu Riggy G hakuna makosa alifanya, alibandikiwa mambo na wakatumika kumtoa ili waingie wachukue share yake ya 50%. So leo tumewaambia their days are numbered. Hata wakichukua hizo shares ni miezi michache imebaki. Sisi tumeungana, mkiona DCP ya Gachagua iko hapa, DAPK ya Wamalwa iko hapa, tuko na Wiper ya Kalonzo iko hapa, tuko na Jubilee ya Matiang'i wako hapa, tuko na DP ile ilikuwa ya Kibaki yenyewe, tukiwa na nani yako hapa. Tumeamua twende pamoja na PLP ya Karua. Mnakubali tutembee pamoja? Tupeleke Kasongo nyumbani one term, sababu ameshindwa na kazi, ako anauza nchi yenu. Hata sasa ameuza passport kwa wale mamluki wa Sudan, sababu ya dhahabu ya kule Sudan, Darfur, blood diamonds za DRC, ako anauza nchi yenu. Amefungua mpaka na kule Somalia, ID za Wakenya zinapeanwa kwa watu wasio wa Kenya. Ameuza nchi, hajauza? Ameuza mashirika yote ya serikali, hata JKIA alikuwa anauza. Alikuwa anauza stima yenu hii ya Ketraco. Tukaenda kule kotini na huyo wakili Ndegwa Njiru tukamsimamisha. Hivi leo ako anauza ile, mnajua huku mnatumia M-Pesa, si wanabiashara mnatumia M-Pesa? Haki ya Mungu, hata M-Pesa yenu anataka kuuza sasa. Tumesema tarehe 12 tunarudi kotini na huyu kiongozi wetu ili tusimamishe the sale of Safaricom. Mtatuunga mkono? Mwisho, sisi kwetu tumeamua huyu jamani one term. Ameharibu elimu, ameharibu afya, sasa uchumi umeharibika, lakini anataka kutumia pesa kununua vijana wenu. Ati analeta nyota hapa Nyeri, anunue vijana, kitu inaitwa nyota. Umeisikia? Nyota sio pesa za Ruto, hizo ni pesa za Wakenya, mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Tuko pamoja? Akileta hizo pesa Nyeri, vijana mchukue, mkule, ni pesa zenu, sawa sawa. Lakini mkichukua hizo pesa pia mchukue kura. Mwezi huu wa tatu, si leo ni March, wanaanza mass voter registration. Twataka tusikie Nyeri hii majenzi wote mmechukua kura, ndio mtakuwa mmepea huyu Gachagua nguvu. Tushikane twende tumbandue Ruto one. Lakini hata akuje na jua na hiyo nyota, Ruto bado ni one. Hata akuje na jua, Ruto bado ni one. Hata akuje na mwezi, Ruto bado ni one. Ainuke kataka ainuke. Mmeamua aende asiende? Kumbe Nyeri ni mbaya bana. Semeni mbaya. Semeni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Tuko na ndugu yetu kutoka hapa Embu, kiongozi wetu hapa Mlimani, former Attorney General and Speaker of the National Assembly, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Harambee! Kiawara. Cira nĩ mwatuire tene. Nĩ mũthiru. Twetereire o tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũroka. Mũndũ tũmũinũkie, tũmũingate. Ye mũtiũĩ twatũraga nake a twĩna Mheshimiwa Riggy G. Nĩ mũĩ ũguo? Aingata Riggy G, mũndũ ũcio ũngĩ warĩ wa kũingatwo rĩ, gĩtinie. Na anyingatia nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũruta wĩra wa gwĩtĩkĩra ciana ciũragwo, ciana nyitwo mĩgwate, aciari maratinda makĩrĩra makĩũria ciana ciao cikũ. Alafu ati wamũria ũguo rĩ, ati wewe mũkĩgu. Wamũria ũguo rĩ, ũgatuĩka wĩ incompetent. Hii mtu mjinga ama na si mjinga? Anashinda kitu kana sisi. Ati anasema Riggy G na sisi, ati sisi hatuna akili. Hatuna akili. Anatuambia ati anataka kutupeleka Singapore. Alituahidi kwamba atajenga factories za value addition ndio vijana wetu wapate kazi hapa nyumbani. Amejenga factory hata moja? Badala yake anatuambia vijana waende ng'ambo, kule Russia, Wakauawe, na wakiuawa yeye ndiye analipwa pesa. Wazazi wanauliza mpaka sasa, wanalia, wanauliza watoto wetu ulikosa kuwapatia kazi hapa nyumbani, ukawapatia kazi kule ng'ambo. Ng'ambo sasa ni kuuawa na uawa, kwa sababu wanapelekwa kwa vita ambao hawajui ni ya nani. Hawajakuwa trained kupamba ya vita. Vijana wametoka hapa kufika kule, sasa pia kule kumeingia vita ingine. Wazazi wanauliza watoto wetu wale wako hapa Middle East watarudi wakiwa hai ama pia tutaletewa masanduku? Huyu mtu aende nyumbani asiende? Sisi mimi ile kitu nataka kuwaomba jameni, watu wetu wa hapa Kiawara na Kieni West, vile nimesikia ndugu yangu Riggy G akisema tafadhalini mumulike, mumulike. Mimi nakumbuka 2022 tulikuja na Riggy G mwenyewe hapa, tukatafutia yule, tukaombea huyu mzee kura hapa, si ni kweli? Lakini mzee ndiye huyo ametuuza, si ndiye huyo ametuuza? Nilikuwa natembea siku hizo huku, mimi nashangaa. Unajua nilikuwa najua na hii mtu anaitwa Kanini Kega. Nilikuwa najuana na yeye. Nilikuwa najuana na yeye. Lakini tulikuja hapa kwa sababu tulikuwa tumeingia kwa hiyo chama hiyo ya Kasongo. Tukanyorosha hii Kanini Kega, mpaka mwishowe mkakubaliana na sisi. Kumbe mlitupa yule mtu alikuwa anafanya kazi. Ndio mimi nasema tafadhalini, hata tukisema Ruto ni one term, hata huyo mzee mimi nakubaliana na ndugu yangu Riggy G, huyo mzee cheni akuwe one, mzee akuwe one. Harambee! Thank you.
Munisaidie tumkaribishe kuzo wetu from the land of Abagusi, Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Kiawara harambee! Harambee! Mimi ndio nimetembea distance mrefu zaidi kuja hapa kutoka Nyamira, na nimekuja kusikia kama nyinyi bado tuko line moja kabisa. Eti mnasema muko wapi? Eti wapi? Again? Ah, sawa, tuko pamoja. Mimi nawashukuru sana, washukuru hawa ndugu zetu wote. Tumekuja hapa kwanza kabisa, kabla sijazungumza, ningewaomba tafadhali wananchi, leo ningetaka kupeleka risala ya rambirambi ya kipekee kwa familia ya yule mjumbe anaitwa Johana Ng'eno ambaye alifariki jana kwa ajali ya ndege. Kule nyumbani ni jirani wetu na wale tunakaa nao pamoja, na tukiwa kwa kanisa leo asubuhi tumesema uchunguzi ufanywe, ibainike wazi ni kitu gani kilifanyika kwa hiyo ajali, kwa sababu wananchi, nyinyi hapa Kiawara mnajua watoto wamechomekea hapa hii shule inaitwa Endarasha. Mpaka saa hii hatujui ni kitu gani kilifanyika. Nyinyi mnajua? Hatujapata ripoti kutoka kwa serikali ni kitu gani kilifanyika. Mkuu wa majeshi yetu ameanguka na ndege akafariki. Mpaka wakati huu hatujapata ripoti kuhusu ni kitu gani kilifanyika. Nyinyi umeona hiyo ripoti? Kiawara mmesikia ni kitu gani ilifanyika? Hatujasikia. Ndio tunawaomba serikali, na unajua ukiona serikali inashindwa kufanya kazi ni maneno kama hayo. Hawawezi kutueleza sisi wananchi ni kitu gani kilifanyika. Na hata wakati ajali hii ilifanyika, wananchi munisikize kwanza. Wakati ajali hii ilifanyika ya watoto wetu kuchomekea kwa shule hapa, hata rais mwenyewe hakuja kwa hiyo shule. Mlimuona huko? Viongozi wetu wawe na roho ya utu na roho ya ubinadamu, kwa sababu ile ilikuwa ajali mbaya sana. Kwa sababu nakumbuka wakati damu ilipasuka pale Nakuru tukiwa kwa serikali, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituamsha saa 11 asubuhi, mimi na Wamalwa tukaelekea huko. Alafu kisha baadaye yeye mwenyewe Rais Kenyatta alizuru pale kuangalia familia vile walikuwa wameathirika. Ukiwa kiongozi wa nchi unaongoza binadamu, sio kondoo. Ni vizuri mtu awe na ama namna gani? Wawe na roho ya utu. Tunahitaji kujua ni kitu gani kimefanyika. Na leo asubuhi sisi wote viongozi wa upinzani tumesema Uchunguzi ufanyike, wananchi wa Kenya waambiwe ukweli ni kitu gani kilifanyika, kwa sababu tunataka kujua. Mnakubaliana na mimi kwamba tujue hiyo maneno? Lakini mbali na hayo, hawa wangwana, vile nyinyi mnajua, nimekuwa hapa Kiawara mbeleni nikiwa waziri wa elimu, tukinyorosha maneno hapa, si mnajua vile tulikuwa tunafanya na mambo ilikuwa inaenda namna hii. Sasa hiyo ndiyo sababu sisi tunataka serikali mtupee nafasi tunyoroshe nchi hii yetu, ukora na ushenzi huu unaendelea ukome, ama namna gani? Ndio tunataka kufanya kazi tutengeneze nchi yetu kabisa, na tumekubaliana sisi wote, hatuna chuki na wao. Shida ni kwamba kazi imewashinda, na kama kazi imewashinda, sisi tuko tayari kuifanya. Tunawaomba tafadhali nafasi mtupe hiyo kazi tufanye. Mko tayari kutusaidia? Hebu nione kwa mikono wale wako tayari kutusupport tufanye. Mwisho kabisa, nimekuja hapa leo na nyinyi nilisema mbeleni na nataka kurudia tukiwa katika Kiawara. Sisi katika vyama vya upinzani, chama cha DCP, chama cha Jubilee, Wiper, DP, DAPK, zote tumeungana pamoja, tunatembea pamoja kama familia. Hiyo ndio sababu nimeandamana hapa na viongozi wote wa Jubilee. National Chairman wa Jubilee ndio huyu Mheshimiwa Kemosi, Deputy Secretary General ni Kinuthia ndio huyu ako, chairman wengine Secretary General ako pande ile nyuma Bwana Kenta, na wengine Deputy Party Leader Kioni ako wapi? Wako huko wote viongozi wa Jubilee. Tunataka kushirikiana, tutembee safari tukiwa pamoja, na tunaendelea kuwahimiza nyinyi wananchi, tukae pamoja, tutembee safari hii pamoja, tuunde serikali tukiwa pamoja na tuweke nchi yetu pamoja. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba tuende kwa hii safari tukiwa pamoja? Harambee! Harambee! Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapa pamoja wananchi, tukitembea hapa, wawe viongozi wa DCP, wawe viongozi wa Jubilee, Wiper, DP, tutatembea sisi zote pamoja. Tuweke nchi yetu pamoja, tuunganishe wananchi, tujenge taifa letu. Mungu na awabariki. Asante sana.
Asante harambee. Wacha nionyeshe nyinyi viongozi, unasimama hapo unasema jambo, jina yako na kusema jambo. Tuanze na mjumbe wa Tetu, Geoffrey Wandeto. Haya, haraka haraka. Afuatwe na Kaguchia kutoka Mukurweini, watu ya nyumbani, na Speaker Gichui. Afuate hapo.
Kiawara oye! Kiawara oye! Mmefurahi kuona wageni wetu. Wapi duru ya Riggy G? Wapi duru ya Matiang'i? Wapi duru ya Kalonzo? Wapi duru ya Muturi? Wapi duru ya Eugene? Sasa Kiawara, nisikizeni haraka. Huyu Kasongo ametuzoea vibaya. Wacha niwafichulie siri, niwapee siri, niwapee siri. Hapa Nyeri hatutakii mema. Pale Kimathi akakuja akatupatia National Council Hospital, sasa imetoroka. Pale Kiganjo Police College amesema anataka iende huko Marakwet. Barabara zetu za Mau Mau zote zilikwama. Aende asiende? Aende asiende?
Asante, thank you.
Sasa hii wabunge wetu wanadanganya kwamba Kasongo anatupenda. Hiyo yote ni maongo. Aende asiende?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
The MP John Kaguchia.
Harambee! Harambee! He, andũ a Kieni nĩ inyuĩ. Nĩ twakena nĩ kũmũkora. Na niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto aratũkua ta mandathi. Tondũ William Ruto arakorire twĩna kĩndũ gĩtagwo Linda Mama ĩrĩa yarehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki na Uhuru, aramĩgũithia. Arakorire twĩna Edu Afya, aramĩgũithia. Arakorire barabara ciambĩrĩirie gũkũ nginya gũkũ Kieni, ararega gũcirĩkia. Na aracoka arakora ndemu ya Narumoro Karĩmĩnũ, arauga atĩ athiĩ gũciethera PPP kũrĩa mũrĩmo, agĩcoka arokire na andũ metagwo Adani nĩ gũtũkua wana. Ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ndamu ona ĩmwe yambĩrĩirie, marona matũrehere mboco handũ ha gũtwakĩra ndemu twĩrĩmĩre irio citũ cia kũrĩa. Andũ acio matiratũkua ta mandathi. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ andũ aitũ, nĩ mũraiguire William Ruto ũrĩa arekire. Arathire aragũra kĩganda gĩa gũthondeka tiles, Arongerera tairo 300 o gabagiti oro kamwe, tondu aroya kindu giothe kiria kingiaka akagura igatuika giake, nginyagia kuria kiganda gia cuma akagura igatuika ciake. Riu arathondeka manyumba na mbeca icio na indo icio nigetha akorwo agitongia we mwene.
Asante mheshimiwa.
Nikio arathire kuria Mandera aramakira kiwanja, arauga kumakira kiwanja kia milioni 900 handu ha kumakira irrigation kirithakagirwo ni ao andu makua kuu Mandera.
Thank you mheshimiwa.
Andu aitũ gũthekio ti kwendwo na igego rĩthekagia kĩ?
Ijimo.
Harambee!
Asante. Speaker wa Nyeri County Assembly, the Honorable Gichui.
Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende, Mujinga ende asiende. Etaga andũ arĩa angĩ kĩrimũ. Kĩrimũ nũ? No mũritu andũ aitũ. Mimi nataka kusema wenye walipeana passport kwa wahuni wajiuzuru. Tumekubaliana hiyo. Ya pili, tuko na kiongozi wetu ambaye ni Riggy G. Tunakubaliana apiganie kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wenye wanakubaliana na mimi, as many as of that opinion say aye.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, Senator wa Laikipia John Kinyua.
Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Kasongo ende asiende? Alituambia kwamba ati ameleta bottom up. Mimi nilipoangalia bottom up ni nini? Bottom up ni kuhaguranio. Kiria ki muhuko gigaitika, wheelbarrow ĩ haha ĩgathiĩ na indo citũ. Harambee!
Asante.
Harambee! Aende asiende?
Haya.
Aliondoa linda mama, ameleta linda ng'ombe. Aende asiende?
Asante.
Harambee!
Haya. Mjumbe wa Kathiani, the leader of minority kutoka Machakos, the Honorable Robert Mbui. Mpigeni makofi.
Harambee! Kule kwetu chama ni Wiper, huku kwenyu chama ni gani? Mimi nataka kuongea na wabunge wa huu mlima. Waliletewa mswada kule bunge, wakaambiwa wang'atue Rigathi Gachagua kutoka kwa ofisi, ati makosa yake ni kutetea mlima, ati sababu alisema anataka share zenyu. Sasa nataka kuambia hivi, tumesikia ODM wanasema pia wanataka shares wakiwa na UDA. Kama walitoa Riggy G kwa sababu ya shares, nataka tuone mswada ya kutoa Rais William Ruto kwa sababu ya shares akiwa na ODM. Wangapi wanakubaliana na mimi?
Asante.
Asante sana.
Haya, mjumbe wa Embakasi Central, the Honorable Major Donk.
Harambee! Harambee! Naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi ya Kati, na niseme nimefurahi leo kufika hapa. Kule kwetu Kayole na Nairobi mzima tunasema ni one term. Hapa kwenu mnasema nini? Na hapa Nyeri mnasema nini? Huyu mzee alisema auwe vijana wetu, akasema vijana wetu wapigwe risasi. Ni muuaji, sio muuaji? Aende asiende? Aende asiende? Your Excellency, pale Nairobi kuna hii mpango unaona wamepanga hii ya kushikanisha maneno ya county na national government. Ukiangalia vizuri, wanajaribu kupotelelea oversight ya Senate, kwa sababu Senate haiwezi oversight pesa ya national government. Alafu hii pesa nayo wameituma county, nayo national government, wale wabunge, they cannot oversight ile pesa, nayo imeenda wapi? County. So hii 80 billion, hii pesa mnaona inatumwa pale ni Kasongo na Sakaja wanapanga kuiba na ni kuibia Wakenya. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi?
Asante. Asante.
Asanteni.
Senator wa Kirinyaga ambaye ndio governor candidate wa DCP Kirinyaga, Kamau Murango.
Harambee! Harambee! Andu a Nyeri ndirenda ndimwire kaundu kamwe. Mugikuyu ugaga mbembe ni muthandurano wa kurithia mucakwa akarigia na umuthi tukite na mukuna ruku itu Rigathi wa Gachagua na kiama kia DCP mamutikamutiganirie kana tiguo na ni mutugũithagia rĩmwe andũ a Nyeri rĩrĩa gũkinyaga atĩ Rigathi arabũrĩrwo Nyeri nĩtũmakaga mũno. Kirinyaga tugaga ona mwana akũnja ngundi tũkũmũringa ta mũndũ mũgima, mũndũ wothe ũrathaka nao. Nikimalizia niseme kitu moja kwamba Waswahili husema changirizi ya chungu huwa hata ndovu. Umoja ambao unaonekana siku ya leo kwa viongozi ambao tuko nao siku ya leo, huu ndo utatupeleka mpaka mwisho 2027 tuhakikishe kwamba tumechukua serikali. Na kwa sababu mtumbu ya kafi Kuanza safari mapema. Ndio tumekuja mapema, tumjuze, tujenge ushumba na ukuruba. Ifikapo mwakani tuweze kuchukua serikali. Mungu ambariki na Mungu amlinde.
Asante. Haya, Senator wa Makueni, the Honorable Senator Dan Maanzo.
Harambee! Harambee! Viongozi wetu wameamua kwenda kuona yule registrar wa vitambulisho ambaye anakataa kupea watu wetu vitambulisho. Wakimalizana Ndegwa na mimi ni mawakili mpaka kotini. Hivi na kuomba hivi vijana, tafadhali enda uandikishe kitambulisho, maana yake tutahakikisha imetoka. Ya pili, andikisha kura. Ramadhani ikiisha tarehe 29 mwezi huu tunaanza ile inaenda kila mahali. Tuandikishe kura nyingi, hataweza kuiba wakati huu, tupige kura nyingi na kisha tuchunge hiyo kura, usitoke kwa kituo baada ya kupiga kura. Harambee!
Asante. Mjumbe wa Kilome, Makueni, Engineer Nzambia.
Ay. Hapa ni wapi? Hi cousin. Hebu mnisalimie hi cousin. Hi kauso. Asante sana. Yangu ni moja tu na kwa haraka haraka sana. Unajua Riggy G, wewe ni mwanaume na nusu. Unajua watu walikuwa na wasiwasi kama hii timu itaenda pamoja. Sasa ile kuzunguka mmezunguka pahali pamoja, kila mwananchi wa Kenya, even in the world, kila mtu amefurahia sana. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Wakenya, so far the United Opposition, the government in waiting, wako over 80%. Na sisi vijana tumesema hakuna kura itaibiwa hii wakati. Harambee!
Asante.
Asante.
Speaker wa County Assembly ya Makueni, Mheshimiwa Mbilu.
Haya, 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 harambee! Mimi nimefika hapa leo na nimeona kuna bunge na mmediscuss, mmedebate. Kazi yangu ni kuweka swali nijue kwamba tumeweza kufanya declaration ya hapa Kiawara Nyeri. Wale viongozi wote walipiga kura ya kumtoa Mheshimiwa Gachagua kwa ofisi, tunapiga kura na tunafanya impeachment yao. Sasa mko ready kupiga kura? Mko ready? Sawa sawa. Will as many as of the opinion that all elected leaders who voted to remove Mheshimiwa Gachagua in the office, that they will serve one term, say aye. Sijasikia, say aye. The ayes have it. Directions, they stand impeached.
Niko na msichana wangu kutoka Kirinyaga, kairetu gakamaga mũrũthi, gaikareire njege, Gacheri Gaito.
Andũ a Kieni mũmega. Mũndũ ũtarĩ wona Gaceri, Gaceri aigana ũguo, ahana ũguo na aragia ũguo. Harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Mimi nimesikia viongozi wakizunguka wakisema wanataka power. Mimi nawaambia sisi tunataka mwananchi apewe power. Tunataka tuhakikishe ya kwamba matibabu mwananchi anapata kwa bei ya chini. Tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wetu wanapata elimu. Tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanapata maajira. Na mimi nataka niwahakikishie hawa viongozi ambao wameshikana hapa, wakiendelea hivi 2027 ni one, ni one. Asanteni sana.
Haya, niko na kijana wangu Gitungati kutoka Nyandarua, Senator John Methu.
Kiawara oye! Kiawara oye! Kiawara harambee! Kiawara harambee! Kiawara harambee! Nyeri harambee! Kiawara nĩ inyuĩ. Gũkũ nĩ Kiawara. Gũkũ nĩ Kĩeni. Ngugĩte ndikwenda kwaria gũkũ. Aca, gũkũ ndikwenda kwaria. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Kĩeni. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Kĩeni. Aca, ti Kĩeni gũkũ. Gũkũ nĩ Kĩeni. Nĩ inyuĩ mwathurire Wainaina. Inyuĩ. Na mũkauga njarie gũkũ.
Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mwagũire mũno mũgĩthura Wainaina rĩ, na nĩ mũĩ mbunge kwaragio gĩthũngũ rĩ, na nĩ mũraiguire araina mwendaga akaragia ruga ĩrĩkũ na ndaragia gĩthũngũ. Rĩu rĩ, ona inyuĩ nĩ mwagwĩte mũno. Ndĩmũrie nĩkĩ? Ndĩmũrie nĩkĩ? Angĩkorwo we mwene rĩ araigua na maitho rĩ, na akona na matũ rĩ, Kieni oye! Kieni oye! Maya Ngai mahau mamwagũire. Nĩ mũgũthondeka handũ hau? Nĩ mũgũthondeka? Ma nĩ mũgũthondeka? Nĩ mũgũthondeka?
We Methu, we Methu, tiga kũnegenia andũ aya, mahĩtia nĩ makwa.
Nĩ mũgũthondeka?
Nĩguo ithe mũtiandekera. We Methu, negenia rĩ, mahĩtia macio nĩ makwa. Kandi nĩ ndamũhĩtithirie, nĩ niĩ ndamũhĩtithirie, nĩ mwandekera. Methu, tigana na andũ aya.
Kĩawara oye! Ndakwĩra matigane mũnene wa ngiria. Nĩ ingĩamũtindĩkanga. No tondũ nĩ akiuga rĩ, nĩ mũgũthondeka, ithuĩ mũtigũgĩthondeka. Kĩawara oye! Tumezunguka Kenya mzima. Wakenya wote wamesema huyu Kasongo aende one term. Hapa mnasemaje? Jambo ya pili, huyu Kasongo nimemuona huko Nairobi, mtu anaringaringa. Siku ile anakuja hapa mlima akiwa amekimbizwa na Uhuru Kenyatta, akimwaga machozi na makamasi yote pamoja. Watu walisimama naye ni watu wa hapa, niguo kana tiguo? Watu walijenga serikali yake ni sisi, niguo kana tiguo? Kama tunakujua kujenga, tunajua kufanya nini? Tubomoe ama tuache? Tubomoe ama tuache? Tubomoe ama tuache? Wacha nione watu wanasema tubomoe, tubomoe. Najua masaa yameenda sana. Kwa hivyo nataka nimalizie kuwauliza, gũkũ rĩ, kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Gavana nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Mũgathura wa kĩama kĩrĩkũ? Wamatiga kĩra kĩnjĩra nĩ mũraragia nake. Atĩ nĩ twarĩ nake mbunge anjĩra nĩ mũraragia nake. Gavana wa kĩama kĩrĩkũ? Seneta wa kĩama kĩrĩkũ? Na mũthure mũndũ ta Methu ona inyuĩ. Nĩguo. Mũthure mũndũ ta rĩngarengarenga mwaki nĩguo. Mũndũ ũkũgitĩra mũnene witũ na mũmbunge wa kĩama kĩa DCP, nĩ mũthure mũmbunge wa kĩama kĩa DCP na MC wa kĩama kĩa DCP. Ngai witũ amũrathime mũno, asanteni sana.
Haya, niko na Dr. Victor Munyaka. Sema jambo Dr. Victor Munyaka. Ndegwa Njiru, tuimbie wimbo moja, alafu nipatie aspirant sasa.
Harambee! Mimi nataka niwaelezee ni kwa nini tunasema one term. Huyu Ruto ameharibu uchumi wa Kenya, ameharibu elimu, ameharibu afya, akona mauaji wa vijana wetu. Kama yule Rex Masai ni wa kwangu village hapo Machakos. Mimi nilikuwa wa Ruto lakini nilimwacha kwa sababu ya kuua watoto. Mnasema nini watu wa Kieni? Mnasema harambee?
Asante.
Asante.
Wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Harambee! Watu ya Keni, nchi yetu imepatwa na bahati mbaya, imepatwa na mkasa, imepatwa na mkosi ya kuwa rais wetu ni Kasongo. Kasongo afanye nini? Aende asiende? Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia nĩ igongona twahota ate twahota atia. Harambee! Mnaona huyu kiongozi, huyu kiongozi wa mlima ni nani?
Asante.
Sijasikia vizuri. Kiongozi wa mlima ni nani? As many as of that opinion say aye.
Haya, tusikie Mheshimiwa Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire njuge nĩ wega. Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Harambee! Wacha kwanza niwaonyeshe hapa kwa sababu tuko na mdosi leo hapa. Ithuĩ andũ a Kĩeni tũkoragwo tũrĩ andũ a mũbango. Ndĩrenda ndĩmuonie ũrĩa tũrĩkaga tondũ nĩ mũrona nĩndĩraingĩrire kĩama gĩtagwo DCP. Nĩ ndĩrekire wega? Nĩ ndĩrekire wega kũrũgama na gĩtungati? Nĩ mũkwenda nyitĩrĩre gĩtungati? Rĩu ndĩrenda kũmuonia mũkaruta na haha thĩ mũkambatia igũrũ ũguo na kamwĩtĩo kanini. Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Aende asiende? Nĩ mũgwĩtĩkĩra nyitĩrĩre mũthuri ũyũ? Nĩ mũkũhe rũtha thiũrũrũkage nake kũrĩa mũkwenda thiage nake? Nyoniai na guoko ũguo atĩ andũ a Kĩeni maya Ngai mamwarutire ngunĩko mũgĩkĩra kĩ? Atĩ mwarutire ngunĩko mũgĩkĩra kĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũtwarane thabarĩ ĩyo? Your Excellency the Deputy President, I want to assure you and we want to give you permission to go to the rest and talk to the other cousins. Hapa sisi tutalinda. Kĩeni nĩ tũkũnyitĩrĩra. Ithe mũtirenda njoke gũkũ Kĩeni? Nĩ mũkwenda ũguo? Nyoni ũguo ũguo, nĩ ũguo. Thank you, thank you, thank you.
Asante. Niko na mheshimiwa wetu kutoka Mukurweini wa zamani, Mheshimiwa Kabando wa Kabando.
Harambee! Harambee! Mambo mawili tu. Nĩ wega tũrĩ andũ a Nyĩrĩ twĩtĩkĩre na twĩtĩĩre, because Mheshimiwa Kalonzo ako hapa, Mheshimiwa Matiang'i uko hapa, na JB na hata Wamalwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, from the Voice of Nyeri, you have done us very proud for your coordination ya kũnyitanithia athuri nginya na atumia a Matha. Opposition unity ĩratuĩka United Alternative Government. Nĩ ekĩte wega. Harambee! Langu la mwisho, nĩ ndĩrahoya gĩtĩ gĩa seneta, no ũcio tiguo wĩra ũrĩa mũritũ mũno makĩria. Nĩ ngwĩhoka na ndĩna ũmĩrĩru na kĩrĩgĩrĩro nĩ nganjoini Methu kũrĩa seneti, no ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria, ũtukũ na mũthenya, mũragani, mũici, mwendia wa passport cia Kenya, mũrumani na mwĩtĩi na wa maheni William Ruto nĩ one. Ndauga I hate Ruto, mũkauga one time. I hate Ruto, I hate Ruto, I hate Ruto. Kabando Senate.
Asante. Wanjohi wa Kinyua anataka gavana wa Nyeri, sema jambo, na maseneta wakae hapo karibu na women rep.
Kĩawara oye! Kĩeni oye! Andũ a mũciĩ mũrĩ ega, nĩ ndamũrutĩra ngũbia nĩ kumĩra mũrĩ inyuothe.
Sema jina na kiti.
Njĩtagwo Kĩnyua wa Njohi ama ukipenda usikamake.
Thank you.
Ndĩrenda gĩtĩ kĩa gavana. Thengiũ mũno.
Asante. Haya, Senate Gituaja na King'ori Gituaja hapo unasema jina na kiti tafadhali. Masaa ni mbaya.
Harambee! Kwa marĩtwa njĩtagwo Duncan Gĩtuanja kana Gĩtuanja wa matunda. Ndĩrahoya gĩtĩ gĩa seneta, ndutaga wĩra na arĩmi kũmũhande mũthereme.
Asante.
Na rita rĩrĩ tũrauga kiti ni ya majenzi.
Thank you.
Seneta Nyeri ni Gen Z.
Thank you.
Harambee!
Asante. Next, Senator, next.
Asante sana.
Women rep mkuwe tayari hapo.
Harambee! Harambee! Njĩtagwo Kĩng'ori wa Wanjohi kuma gũkũ Kĩeni. Nĩ mwaigua ũrĩa Methu auga atĩ arenda brother yake macemanie kũ? Harambee! Niko sawa? Your Excellency, nasikia ati hapa tunapewa nyota.
Asante.
Ile nyota tunaletewa hapa kwa hawa vijana ni nyota ya mbegu ya maharagwe. Nyinyi mko na nyota?
Asante. Thank you.
Harambee!
Asante. Women rep. Wewe Karweru bado kuwa registered kwa DCP. Sione jina yako hapa. Wapi women rep ako wapi? Jacinta Wahome? Uende uregister pale. Jacinta Wahome ako wapi?
Hakuna hapa. Haya, nitakupatia, ngoja kidogo.
Kiawara oye! Mũrĩega andũ a Kiawara. Mimi naitwa Wangui Gatere na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti mwaka wa 2027.
Thank you.
Asanteni sana.
Haya, next. Haya, Anita Dhombe.
Kiawara hoye! Kiawara hoye! Asanteni sana. Your Excellencies, karibuni sana Kiawara, karibuni sana Nyeri. Your Excellencies, hapa tuko na mambo matatu. Ũndũ wa mbere, Your Excellencies, nĩ ũhoro wa maternity. SHA ndĩraruta wĩra, watuĩka mũthamaki wa gatandatũ, cokia Linda Mama, nĩ twakũhoya tũrĩ atumia.
Asante.
Issue ya pili, Your Excellency, itũngũrũ iria cirendio Kĩawara irauma Tanzania. Tũrakũhoya gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩrendagio kiume gũkũ Kĩeni. Ũndũ wa mũico, Your Excellency, ũndũ wa mũico, Your Excellency, ũndũ wa mũico, IDs cia ayuthi aitũ itirauma.
Asante.
Mapplyire IDs last year October, no IDs itirĩ cirauma.
Asante.
Thengio mũno.
Asante.
Njĩtagwo Anita Thũmbĩ, maitũ wa kaunti, ndagĩtarĩ, na kĩama nĩ DCP.
Asante. Thank you.
Maitũ Digital.
Haya, wakili Wangechi. Wakili Wangechi. Haya, tuendelee wakili.
Harambee! Harambee! Your Excellency na principals othe, karibu Nyeri. Ninataka kusema, Your Excellency, venye umechungwa na wakili Gacheri na we na wakili othe kinya Ndegwa Njerũ, ũmenye nawe we na wakiri wa Ngeci, mũndũ ũrarũgama nawe na andũ a Witima na andũ a Nyĩrĩ. Na ngĩrĩkĩrĩria njoke njuge atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ wĩra wa SHA, wĩra wa Linda Mama tũkaũrũĩrĩra mbunge tondũ nĩ wĩra wa watho.
Thank you.
Njoke ndĩkĩrĩrie njuge kĩndũ kĩa mũico, ira ĩrarĩ birthday ya Rigathĩ wa Gachagua. Andũ a Nyĩrĩ twĩre Rigathĩ happy birthday.
Asante. Thank you.
Happy birthday.
Ah, thank you. Haya, iko imera mwingine amebaki. The last one. Alafu MPs wale wanataka hapa Kieni.
Harambee! Ĩ niĩ ngarũgamĩrĩra Jacinta Wahome wa gũkũ Kĩeni, tũmũhe kura nĩguo arore andũ a gũkũ Kĩeni, gĩtũngũrũ gitũ kiume goro tondũ tũgũragĩrwo ta marenge.
Asante.
Mwathani agocwo.
Thank you. MPs Daniel Katongo. Unasema jina na kiti tafadhali. Masaa imeenda.
Andũ a Kĩawara, harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Dan Gatungu, wa gũciarĩrwo Kĩambogo, kũrererwo Kabaru, ndĩretha gĩtĩ kĩa MP, tũcire ũhoro wa mathĩna ma maĩ ma andũ a Kĩeni.
Thank you. Thank you.
Harambee!
Asante.
Asante sana.
Kelvin Munohe.
Harambee! Harambee!
Asante.
Pakieni, dawa ya mzee ni Gen Z.
Thank you. Thank you.
Yeah!
Thank you. David Mainge. David Mainge yako. James Mwai. Alafu Elizabeth Ndegwa na Wachira Kin. Haraka.
Tukiwa na Gachagua hatutarudi nyuma, tukiwa na Muturi hatutarudi nyuma, tukiwa Matiang'i hatutarudi nyuma. Njĩtagwo Mwai wa Mathomo. Thank you, Kieni MP incoming.
Asante. Next. Wachira Kin. Iko mwingine nataka MP. Karibia hapo.
Harambee! Harambee! Kiongozi ni Rigathi Gachagua na chama ni DCP.
Asante.
Wachira Kin, Your Excellency, kama sio vile ulisaidia yule mzee, mana ingiamũrutire nĩ ingĩokire, no ndũkamake twĩho rĩu raundi ĩno.
Thank you. Makosa ni yangu, tutarekebisha. Haya, next MP, alafu MCAs wa Mugunda Ward. Wacha huyu apande hapo. MCAs ya Mugunda Ward wakaribie.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Iraji kutoka Laikipia East, nasimama kiti ya bunge Laikipia East. Asante, thank you.
Asante. Haya, Johnson Kamau MCA sitting.
Harambee! Harambee! Mambo ni one term DCP. Thank you.
Haya, Peter Kingori wa calculator.
Oye! Harambee! Harambee! Mimi naitwa King'ori wa Kakiureta, nasimama kiti ya MCA hapa Mugunda. Na Your Excellency, watu wa biashara wamenituma nikuulize utengeneze uchumi, sababu hapa anakuja kujaribu bahati.
Asante. Thank you. Asante.
Asante.
Thank you. David Kariuki, MCA. Alafu afuatwe na Wanjiku wa Francis, John Njuguna Wambugu, Lotex na Joseph Mwangi na Joseph Derito.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Davis Kariuki baba wa kuria Githura, ndĩrahoya gĩturwa kĩa MCA gũkũ mũgũnda na nĩgetha tũrute wĩra mwega.
Thank you.
Thank you.
Haya, Wanjiku Francis wa Inooro.
Harambee! Wapewe Brufen wasipewe? Wapewe dawa wasipewe? Your Excellency, nimetumwa na dosi hawa watu na watu wa Muguda, wakunywe Brufen wasikunywe? Rĩtwa nĩ Wanjikũ wa Francis na ndathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee, no ndĩkuo rĩngĩ na kĩama kĩa DCP.
Thank you. Thank you.
Chama ni DCP na maneno ni one. Wakunywe Brufen wasikunywe?
Haya.
Raundi hii ni mama Muguda Ward.
Haya.
Asante.
John Njuguna Wambugu.
Harambee! Harambee! John Njuguna Wambugu, 2027 MCA Mugunda Ward.
Thank you. Lotex.
Harambee! Harambee! Rĩtwa nĩ Ndiritu Lotex, aspirant wa MCA. Tũrenda thibitarĩ Kĩawara, tũtirĩ thibitarĩ, tũgĩe na thibitarĩ.
Thank you.
Asante sana.
Thank you. Joseph Mwangi. Hey, kaimana ikia tege gĩkĩ.
Kiawara hoye! Harambee! Jensia! Jensia! Sisi tumesema kabla Kasongo tupige risasi kwa mguu, tupatane hapa bunge. Mnaona kama nitashindwa kusema Mr. Speaker sir?
Haya.
Asante.
Thank you. Mwingine Joseph Derito. Grace Jenga. Haya. Haya, Grace Jenga.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Grace Jenga, mimi ndo youth leader wa Nyeri County, chama ya DCP. Your Excellency, tunakushukuru sana na tunasema utushikilie, na sisi tutakushikilia hapa bedroom yako, tutakushikilia.
Thank you.
Asanteni sana na vijana tuchukue kura. Asante.
Asante. Nĩ twaiguithania andũ aitũ. Nĩ twakena mũno andũ a Kĩawara. Nĩ mũrenda ndĩrĩũka rĩngĩ? Mũgoka rĩ? Eh? Wangapi wanasema Kasongo must go, Kasongo, Kasongo. Sieni aende, Wamatinga aende, Mukami aende. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much watu wetu. Thank you.